Yes, falia tafadhali mashkula ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa kukata na shoka kukamilisha ratiba bwana, maana wote wamefuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania na Al Ahly kutoka Cairo Misri wanakwenda kukipiga leo hii majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, saa 12 jioni kwa saa za uko Misri. Bwana, uko vizuri ndugu yangu Yusuf Katalambula?
Kiasi chake kidogo afya
Ndio, una mafua na kusumbua, pole sana kaka.
kabisa. Shukrani.
Ni mafua ya kawaida ama mafua yale ya nani?
Mafua kawaida, si unajua sisi tuna asili ya kizungu.
Okay. Na
Kwa hiyo sometimes hali ya hewa ikiwa kama hivyo waga anatusumbua sana mafua.
ndio. Haya bwana, Yusuf Katalambula huyo yuko vizuri kweli kweli. Karibu tutazame kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kwenda kukutana na timu ya Al Ahly ambayo inasubiriwa kwenda kupata matokeo mazuri kweli kweli, hasa matokeo ya ushindi. Yanga ndiyo matokeo ambayo wanayataka. Wamesema hawakwendi kutafuta sare wala kufungwa, wao wanataka matokeo ya ushindi. Yusuf Katalambula bana, kwa kuanza tuanze na kikosi cha Yanga ambacho unakiona hiki ndicho kikosi cha ushindi.
Kikosi cha Yanga cha ushindi kinajulikana. Nadhani pia kuna shabiki ambaye alitrend kweli akakitaja kile kikosi. Kwa maana golini kamweka Djigui Diarra, fullback wa kulia kamweka Kouassi Attohoula Yao, fullback wa kushoto kamweka Joyce Lomalisa.
Ndio. Yes.
4 na 5 kuna Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca.
Abdullah Bacca, yes.
6 na 8 Khalidi Aucho na Mudathir Yahya. 10 Stephane Aziz Ki. Winga Pacome Zouzoua, winga Max Nzengeli, namba 9 Kennedy Musonda. Hiki ndicho kikosi cha ushindi ambacho klabu ya Young Africans akikipanga, mashabiki wenyewe wanaamini hata ije timu gani wanaifunga. Ni maneno ya kishabiki.
Okay.
Lakini ukiangalia katika kikosi hicho kuelekea mchezo wa leo, kama ilivyokuwa kawaida, kuna maneno ambayo yanazungumzwa na wataalamu, wanasema kwamba winning team never change, kwa maana timu ya ushindi huwa haibadiliki. Na tumewasikia Young Africans kwamba mechi hii wanaitaka kwa sababu wao wanataka kuongoza kundi, na ukiongoza kundi, miongoni mwa faida ambazo unazipata, kwanza unakutana na zile timu ambazo zimeshika nafasi ya pili, na mara nyingi sana timu ambazo zinashika nafasi ya pili huwa zinakuaga dhaifu.
Ibadilike, okay. Okay.
Sio kwamba zote zinakuwa hivi, ila mara nyingi huwa zinakuwa dhaifu. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, unaanzia ugenini unakuja kumaliza nyumbani. Kwa hiyo ukianzia ugenini kunakuwa na faida.
Nyumbani, okay. Kuna faida kama kule ulipoteza, unaamua sasa kujipanga vizuri nyumbani na kuchanga karata zako vizuri nyumbani ili uweze kupata matokeo na upindue meza kibabe.
Umeona hata mchezo ya dhidi ya CR Belouizdad. Yeah. Sahihi. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho klabu ya Young Africans wanakihitaji. Kwa hiyo kwa kuwa wanahitaji kuongoza kundi na wanaenda kucheza na timu kubwa, pengine tunaweza tukakiona kikosi hicho kikiingia. Lakini kwangu mimi ukiniambia mchezaji gani unahisi anaweza asianze, labda anaweza kuambia eneo la mbele, labda mwalimu anaweza akaanza na Joseph Guede katika eneo ambalo anacheza Kennedy Musonda. Lakini nikiangalia maeneo mengine naona kama mwalimu anaweza akaingia na wachezaji wale wale kutokana na mpango wake kazi ambao huwa anauandaa katika kila game. Kwa hiyo kwa kifupi kikosi ndio hicho, na naamini mwalimu anaweza akaingia hivyo kutokana na hiyo kauli ya winning team never change.
Okay. Never change.
Lakini kama kuna maeneo ya kubadilika, pengine anaweza akabadilika labda kwenye namba 9. Kama sio Joseph Guede anaweza akaanza Clement Mzize.
Okay. Hakika kikosi cha ushindi huwa akibadiliki, ni maneno ya Yusuf Katalambula, ndio makocha wakubwa wanazungumza hivyo hivyo. Kikosi ambacho kinatarajiwa leo kwenda kuipa ushindi Young Africans. Tumemsikia hapo Yusuf Katalambula amekitaja kile ambacho kilichakaza kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio rafiki kwangu, mama mkanye mwanao apunguze mazoea na mimi mama mkanye mwanao huu mchezo hauhitaji hasira. Golini alimweka Djigui Diarra, namba 2 Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala, 4 na 5 Dickson Nixon Job pamoja naye Abdullah Bacca. Lakini namba 6 akamweka Khalid Aucho, 7 Max Mpia Nzengeli, 8 Mudathir Habas Muda ya Haya, nambari 9 Kennedy Musonda, nambari 10 Stephane Aziz Ki, 11 Pacome Zouzoua. Hicho Ndio kikosi cha ushindi, wanakuambia timu yoyote ya ushindi huwa haibadiliki. Ndio maneno mazuri ambayo ametoka kuzungumzwa hapa na Yusuf Katalambula, na si maneno yake, ni maneno ya makocha wakubwa kweli kweli. Unaweza kutupa mfano miongoni mwa makocha ambao wanaamini hiyo falsafa ni kocha yupi?
Jose Mourinho ana hiyo falsafa, lakini pia hata Mikel Arteta naye ana hiyo falsafa. Mara kadhaa tunaiona hii Arsenal ambayo ilicheza mechi 5 wakafunga goli 21.
Ndio.
Amekuwa na kikosi chake kile kile, kwa maana golini anaanza na David Raya, kulia anakuja na Ben White, kushoto Jacob Kiwior, 4 na 5 Gabriel Magalhaes pamoja na William Saliba. Kwenye namba 6 tunamwona Jorginho Ferro, lakini kwenye namba 8 anakaa Declan Rice.
Okay.
Namba 10 Martin Odegaard, lakini 9 unaona anakaa Kai Havertz, winga Bukayo Saka, winga Martinelli. Kwa hiyo ndio kikosi ambacho waga anaendaga nacho. Kikishinda basi mechi ijayo waga anakirudia. Kitokea changamoto ndo huwa anabadilika. Kwa hiyo ni makocha wengi sana ambao wanaenda na hiyo mentality ya winning team never change.
Na kwa kikosi cha ambacho tumekipanga hapa ni kikosi ambacho kilipa ushindi wa mabao 4 Yanga bin sufuri dhidi ya Shabab Riyadh Belouizdad. Unadhani labda kuelekea kwenye huu mchezo kama kitaanza hiki kikosi ambacho tumekitaja ambacho pia kilipa matokeo ya ushindi na matokeo ya kuandika historia ya Yanga kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, unadhani Yanga watakuwa na faida gani hasa kwenye mchezo wao dhidi ya National Al Ahly ya pale Misri?
Kiukweli Young Africans bado wanaenda kukutana na mchezo mgumu kwa sababu wanaenda kwenye ardhi ya timu moja ambayo kubwa kwa sasa ni timu namba 1 Afrika kwa ubora, na ukiangalia hii ni timu ambayo huwa haipendagi pressure, kwa maana wao hawataki kutengeneza pressure ya mashabiki, kwa maana kupoteza katika ardhi ya nyumbani kwao.
Yeah. Kwa ubora Afrika sodakta.
Nadhani hata msimu uliopita tuliona alicheza na Raja Casablanca ambao Raja alikuwa na ubora mkubwa sana. Al Ahly amekuwa akistruggle sana katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini Raja Casablanca amekuja comfortable kabisa, ameshinda goli 3-1. Lakini huyu Raja alivyoenda katika ardhi ya Misri tumeona alipokea kichapo. Lakini nyingine ambayo inafanya mchezo wa leo kuwa mgumu ni kwamba Al Ahly wanahitaji pia wao kuongoza kundi, kwa sababu wanajua kama sisi tukipoteza mchezo wa leo Young Africans atakaa juu, kwa maana atazidi kwa pointi 2, kwa maana yeye ndo atakuwa nafasi ya kwanza afu atakuwa nafasi ya pili. Miongoni mwa vitu ambavyo anahofia pia Al Ahly kumaliza nafasi ya pili, pengine anaweza akaja kupangiwa labda Mamelodi Sundowns ambaye pia alimsumbua katika kombe la African Football League akamtoa katika hatua nusu finali. Kwa hiyo kikosi ni kizuri, klabu ya Young Africans kinaweza kaenda kufanya vizuri, lakini bado mimi naamini anaenda kukutana katika mchezo mgumu, ingawaje pia tuta enjoy football, na kwenye football kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kikosi bado ni kizuri, na mengine labda tusubirie nini ambacho kitatokea, lakini hii haiondoi kwamba anaenda kukutana na moja ya timu ngumu tena katika ardhi ya nyumbani.
Ndio, wakati tunaendelea kuuza maneno hapa kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly, endelea pia nawe kufurahia maokoto kutoka Data Pesa. Ni mchezo ambao unaweza ukafanya maisha yako yakabadilika kwa dakika moja tu. Kucheza ni rahisi mno na kila siku watu wanajishindia bwana, kuanzia shilingi 50,000 mpaka shilingi milioni 1 za Kitanzania. Fanya hivi ninavyokuelekeza sasa. Kama unatumia Tigo, Vodacom pamoja na Halotel ni rahisi. Ingia kwenye menu yako ya kipesa, kisha utachagua lipa bili, utachagua pia weka nambari ya kampuni. Nambari ya kampuni ni 929296. Kumbukumbu namba pia utaandika neno data. Baada ya hapo utaweka kiasi cha pesa kuanzia shilingi 1,000 mpaka shilingi 10,000. Nikukumbushe tu kwamba kila shilingi 1,000 inakupa nafasi moja wewe kuwa mshindi. Kama utacheza mara 10, yani shilingi 10,000, basi utakuwa na nafasi 10 za wewe kuwa mshindi. Haiwezekani draw izunguke ikukose mara zote 10, sio kweli bwana. Cheza ili uweze kubadilisha maisha yako. Lakini kama unatumia Airtel pia ni rahisi mno kucheza. Ingia kwenye menu yako pale ya kipesa ya Airtel ambayo ni nyota 150 nyota 60 alama ya leli, ikisha utachagua nambari 5 lipa bili, nambari 6 bahati nasibu, utachagua namba 1 pia Betting. Baada ya hapo utaweka nambari 41, kisha utafuatiwa na kiasi cha pesa ambacho ni shilingi 1000 mpaka shilingi 10,000. Baada ya hapo utaweka kumbukumbu namba ambayo ni neno data, kisha utamalizia na namba yako ya siri ambayo wewe mwenyewe unaifahamu. Alafu na kunja nne, unafuta glasi yako ya maji ama ya soda, unasubiri maokoto yako kutoka Data Pesa. Hakika Data Pesa no bra bra. Karibu utengeneze maokoto, maana sisi tumeanzisha mchezo mzuri kweli kweli wa kuwapatia watu maokoto wafurahie football na wafurahie pia maisha yao ya kupitia Data Pesa. Yusuf Katalambula, bwana, mimi sina la ziada, nakupongeza sana kwa hiki ambacho tumekizungumza, lakini pole sana na mafua ndugu yangu, na Mungu akutie nguvu upone haraka zaidi.
Naam. Shukran sana. Shukran, shukran. Amin. Amin. Amin.
Bana, itoshe kusema wailalika maasalam.